Habari za leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kabla yoyote nazungumzia hii dawa, halafu baadaye nitawafundisha baadhi ya vitu vizuri sana. Dawa hii ni dawa nzuri sana, inaitwa Mbamba. Mbamba ni dawa inaitwa katika jina la Kisukuma, Mbamba. Na dawa hii ni dawa nzuri sana kuongeza nguvu kwa wale wanaume ambao hawana nguvu. Unajua kuna wanaume ambao unaweza ukaita ni wanaume suruali, sijui wanaume gani unaweza ukaita. Kwa sababu mwanaume kama tendo la ndoa ndani ya nyumba halifanyiki vizuri, wewe sio mwanaume uliyekamilika. Na matatizo haya yanasababishwa na vitu vingi. Kwanza mavyakula, makemikali unayokula. Kitu kingine hamfanyi mazoezi. Kitu kingine hamnywi dawa. Yaani ukisikia unaumwa ndio unaanza kunywa dawa. Yaani ni vitu vingine vya ajabu. Takiwa unasafisha mwili kila wakati, unakunywa dawa, unachemsha za kunywa tumbo, unachemsha za kunywa. Yaani unasafisha mwili wako kila wakati, hata kila wiki, kila siku unakunywa dawa. Yaani unakuwa na dawa zipo za kunywa tu, safisha tumbo, safisha figo, unakuwa kila siku unakunywa, unaweka hata kwenye dasani lako, kwenye kidumu mnakunywa watoto, unakunywa wewe, unakunywa mama. Sasa inafika ukiambiwa njoo nyumbani unatoroka. Sasa dawa hii ni nzuri sana kwa mtu anayetumia, kwa sababu inaweza kukupa uwezo ule unaojitahidi. Mfano ukiwa unafanya mazoezi afu unakunywa hii dawa unakuwa na nguvu, unaweza ukaenda hata mara 4, mara 5, mara ngapi, ni idadi unavyoweza wewe na nguvu zako. Ila kama nguvu zako ni dhaifu sana, labda mara 2, lakini ukitumia zaidi unaweza kwenda mara 3, mara 4, mara 5. Eti mtu anasema hakuna kwenda mara 5. Hata mara 10 unaenda kwa kutumia dawa hii vizuri inavyotakiwa. Na ndio mtu anaweza akabisha hapa, lakini mimi nakueleza vitu vya kweli kwa sababu hizi dawa mimi nazijua zinavyofanya kazi, ukizitumia kila wakati zinaleta majibu mazuri. Mnabaki unaulizwa na mama majibu hujui kujibu. Sasa ni shida sana. Yaani ni matatizo makubwa sana wewe. Babu zetu walikuwa na nguvu ya kukua na wanawake 10, 8, 7. Sasa nyie siku hizi hata mmoja ni shida kweli kweli. Naam, sasa isikilize vizuri inafanya kazi namna gani. Dawa hii inatumika kunywa katika supu, inatumika kuchemsha katika maji ya moto, unakuwa unakunywa. Na si tu, zipo nyingi za kunywa. Dawa nzuri ni ya kunywa. Dawa nzuri ni ya kunywa kwa sababu inasafisha kuanzia mwilini. Alafu unapokunywa hii dawa, jaribu katika sehemu zako kule. Jaribu kufanyia mazoezi, kuna mazoezi ya kufanya pale ili mishipa yako ili iweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi vizuri. Sasa kama ufanyie mazoezi, ina maana damu inakuwa sio nyepesi kutembea katika hizo muscles. Kwa sababu kuna muscles zingine ambazo ukifanya mazoezi utaanza kuziona katika muscles. Sasa zile muscles zinakuwa na muhemko mkali, kuguswa mambo yanakuwa safi. Yaani ni dakika 2 ni kuboost mambo tayari. Sasa wengine unaweza ukaboost mwaka mzima, una boost mwaka mwaka hamna lolote. Yaani naona tena unakuta siku hizi hata vijana wadogo, mtu ana miaka midogo wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo ya ajabu shuleni, wanashindwa kufanya mambo mazuri, inabaki ndoa haziendi. Ndio maana siku mbili tatu wakiona wiki hamna ndoa. Wiki mbili hamna ndoa. Shida ni nini? Kazi haifanyiki. Mzee anakimbia. Sasa inabaki mnaanza kusingizia vitu vingine na wakati maswali mnashindwa kujibu. Sasa sikiliza vizuri. Dawa hii kama nilivyoeleza inafanya kazi ya namna hiyo kwa mtu ambaye ana matatizo hayo. Na pindi pendelea kutumia dawa kunywa ili muwe na nguvu, msiwe dhaifu. Na hizi dawa ni nzuri sana. Ukipendelea kunywa dawa rafiki yangu, nakwambia utabaki unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwili wako muda wote unakuwa safi. Inakunywa saa ngapi? Asubuhi, mchana, jioni. Ndio inafanya kazi ya namna hiyo. Huo ni mbamba. Na pia niliwafundisha mzizi wa rufiambo ule, chemsha, tumia, kunywa. Hii dawa ukitaka iwe kali zaidi inachukuliwa dawa ya namna hii. Kuna kakitu kanaitwa fisi wa majini. Kale kafisi kama majini au kafisi kama majini kanapatikana majini kwenye ziwa au kwenye kabari. Hivyo vitu huwa vinapatikana. Ni kadogo sana. Na pia unaweza ikapatikana dhakari ya mbuzi. Vikachukuliwa vile vitu vidogo, mbuzi ambaye ana nguvu nguvu vidogo. Kakatwa vizuri, katwangu vizuri, kachanganywa na unga, alafu yule mtu mwenye matatizo kama hayo akachanjiwa. Anakuwa na nguvu hodari. Yaani ukiingia unafanya kazi kweli kweli, sio mchezo. Yaani mtu anaweza kama kwake. Sasa ni hatari. Sasa vitu kama hivyo nikiwaeleza mjue ni vitu ambavyo vina 100% vinafanya kazi, nimewatumia katika watu. Alafu kuna wengine wamefungwa kichawi. Mwanamke mwingine alikuwa naye akamtoroka, au wewe unajifanya mjanja, unaenda utaki kuonga, ukichukuliwa vitu vyako vile ukaenda ukafungwa, unabaki unalia kwa sababu unakuwa unajifanya mjanja, unapatana na wajanja sawa sawa. Nimewafundisha mambo kama haya wasaidie pia. Hiyo ni dawa nzuri sana pia. Lakini leo Napenda niweze kufundisha chumvi. Chumvi nimeshaelezea pale, lakini katika ukurasa mwingine endelea kufuatilia ujue chumvi inatajirisha namna gani mtu anakuwa na mafanikio makubwa kwa mwezi, kwa pesa anayoitaka anaweza akaandika na kifanya maombi na mshumaa mweupe na akaandika vitu vinavyotakiwa na koni ambayo ni pesa yoyote na baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa, basi na kikombe na maji, halafu akapata mafanikio kwa mwezi, akapata pesa anayoitaka, au miezi miwili akawa anapata pesa, anafanya kazi kwa ndani. Hii inaitwa ni kuvuta mali kwa ndani ya siku 7, au kuvuta katika kila mwezi anavuta pesa kwa kutumia njia hiyo. Niendelea kufuatilia mlolongo huu na nitawaletea somo hilo zuri, na usipitwe na somo la namna hiyo. Lakini pia nitawafundisha somo lingine la kutumia kuku. Kuku analeta mali na utajiri. Akizikwa katika ndani ya siku 7, alafu kuku huyu akazikwa katika ndani ya siku 7 na akafanywa kazi katika siku ya Alhamisi, basi utafurahi na chumvi katika siku ya Alhamisi, utafurahi sana. Nifuatilieni, vitu vinakuja vizuri sana kwa sababu Mungu amenipa elimu kubwa na ujuzi mwingi. Na pia kwa wale niliwaambia mnakuja WhatsApp pale, kuna vitu vingi vya kutuma majini, kuita mtu, kukulisha mtu akao mweu akakuchangamkia akakufuata hata kama anajifanya ni mgumu. Vitu vipo vingi WhatsApp pale. Changamkia zio fursa, tafute kule, kuna vitu vya bahati, mvuto wa biashara, kujikuza. Elimu ninazo nyingi sana rafiki yangu. Endeleeni kufuatilia vizuri vipindi hivi kwa maelezo zaidi. Unaweza kunipata katika namba zangu za simu alama kujumlisha 255 75 38 2890 0657 86 14 28. Unaweza kunipata WhatsApp au Imo. Mungu awabariki sana. Fuatilia katika WhatsApp na masomo mengine, inshallah tutaendelea kufundishana na kuelimishana. Mungu awabariki.